Unajua, ukiwa unaishi bado kwenye hii dunia, pindi unapoachana na mwenza wako, msiwe wepesi wa kutoleana maneno machafu. Kwa sababu gani? Huwezi kujua, ipo siku unaweza ukamhitaji mwenzio, mrudiane, lakini yale maneno machafu, kauli uliotoa machafu, ikamweka kizuizi kurudiana na wewe, kwa sababu yatakuwa yanamuumiza sana yale maneno uliyoyatoa machafu. Ndio hapo utaanza kuteseka, utaanza kuumia kwa sababu ya upendo wako wa zamani, mapenzi yako. Upendo wa kweli haufi. Upendo wa kweli hudumu milele. Kwa mkiwa kama wapenzi, mnapoachana, mwacheni kiamani, usimseme mwenzio kwa ubaya, usimtolee maneno yoyote machafu. Kaa kimya. Pindi mnapohitaji kurudiana, ili iwe wepesi wa kurudia na kufuta yale makosa ya nyuma mliyofanya na kuanza maisha mapya na yenye amani na furaha. Lakini mkiwa mmetoleana maneno machafu, yanakuwa yanamuumiza mmoja, anakuwa hawezi kukubaliana, anasema huyu niliachana naye alinitoleaga maneno, yanakuwa hawezi kuyasahau, yakawa yanamtesa sana. Unaona? Na ikakuwa ikamvia vigumu kurudiana na wewe. Kwa hiyo mi kwa Kajala na Harmonize nimefurahi sana na nimependa sana. Mi nilikwambiaga kubwa, Harmonize hawezi kumwacha Kajala. Atazunguka kwa wanawake wote, atawachezea, lakini atarudi kwa Kajala. Nilikwambia sikukwambia?
Ulisema, nilisikia kabisa uliniambia.
Harmonize atazunguka kote, lakini atarudi kwa Kajala. Harmonize upendo wake kwa Kajala na Kajala upendo wake kwa Harmonize ni upendo wa kweli. Na upendo wa kweli haujifichi, unakuwaga wazi, unaonekana. Wala wanapendana sana. Kwa hiyo Kajala naye kazunguka huko, kaona bora nirudi kwa Harmonize wangu, gume gume langu naye huyu huyu leo mzoee nirudi kwake. Naye Harmonize kazunguka, bora nirudi kwa gume gume langu. Tushajuana vitabia vyetu vyote, tushazoeana, huyu huyu ndo ananiweza. Unaona? Kwa hiyo wale wanapendana sana. Mimi nimefurahi sana. Yaani nikwambie, nimefurahi sana. Na iwe funzo kwa watu wengine. Mnapoachana msitoleane maneno machafu. Unaona kama hivyo? Kama Harmonize alimtolea maneno Kajala na Kajala naye alitoa maneno. Lakini yale maneno sasa hivi wanakuwa hata wao wanaona aibu. Tulitoleana hayo maneno machafu. Afu sasa hivi tumesharudiana tena. Hata wao wanaona aibu. Sio kwamba wanajikaza tu pale, lakini wanaona aibu sana.
Lakini tumeona wao kipindi wanaachana, japo walirushiana maneno lakini hayakuchukua muda mrefu kama unavyoona katika ndoa zingine ambazo zinavunjika hapa, inakuwa kila kukicha unasikia neno hili neno hili, lakini wao ilikaa kimya sana, lakini za chini chini zilikuwa zinasikika kwamba wanapeana salamu. Huenda hii ndio ilikuwa sababu ya kunyamaza wasitukanane mara kwa mara, kwa sababu walikuwa na mpango wa kurudiana.
Ndio maana nikasema palipo na upendo, hata ipite miaka 20, hata miaka 30, siku mkikutana, ule upendo hauwezi kujificha. Lazima utakuwa na hisia na mwenzio. Unasikia? Na Harmonize na Kajala kuachana. Yaani wale watagombana, watatengana, watarudiana, kuachana kwao. Labda mmoja aende Galilaya huko.
Tena.
Aende huko ndo wataachana.
Sasa
Lakini wapo kwenye hii dunia wanapumua, hawawezi kuachana.
unadhani ni kwa nini Kajala anavutiwa sana na Harmonize? Ni nini ambacho labda kinachomvutia hasa kwa Harmonize? Kwa nini yani apende sana kwa karibu naye?
Upendo wa kweli haufi.
Kwa hiyo Harmonize ana upendo kweli kwa Kajala?
Kajala na upendo wa kweli na Harmonize na upendo wa kweli. Na upendo wa kweli haufi. Nimekwambia hata ikipika miaka 30 bado mtarudiana tu.
Lakini tumeona kwa upande wa Kajala hakuwahi kuonesha hadharani kwamba ana mtu wake fulani hadharani kama ambavyo wanavyofanya wengine. Nadhani ni kwa sababu gani aliweka sana siri?
Yule ni Msukuma. Afu sifa ya Wasukuma unajua nini? Sifa ya Wasukuma, wana heshima sana. Wana nidhamu. Kwa ingekuwa ni Mzaramo ama Mtanga, tungeshajua wanaume hata 7.
Lakini sifa ya Wasukuma ni watu wenye nidhamu na heshima. Ndio maana hakutaka mambo yake ya hata vibwana vyake vijulikane. Kwa sababu gani? Ana heshima, ndio walivyolelewa Wasukuma. Angalia Msukuma yoyote, Wasukuma wana heshima, na hiyo ni nawapa pongezi.
Wasukuma.
Mimi nawapenda sana Wasukuma, nawapenda sana. Yaani popote mlipo Wasukuma, pongezi, pongezi kwenu, mna heshima sana, mna nidhamu, ila masifa tu.
Kwa hata kija mwanaume wa Kisukuma akisema nataka kuoa, nataka kuoa.
Ndio maana nikakwambia napenda Wasukuma. Kwanza Wasukuma wanajua kutunza mwanamke. Msukuma hadharau mwanamke wake. Msukuma anampa chochote anachohitaji mke wake.
Wewe.
Msukuma sio mla urojo
Sio rojo.
kama ndugu zangu hao wala urojo. Ushajua ni wasemea hapo wala urojo huko Zanzibar, wale ndugu zangu hao.
Sasa unamaanisha nini? Sio rojo unamaanisha nini? Sio rojo unamaanisha nini?
Wewe elewa tu hivyo hivyo. Wasukuma sio wala urojo. Na Wasukuma sifa yao ya tano ni wana nidhamu, heshima na ni wapambanaji. Wanajua nini hichi nafanya, hichi ni kizuri, hichi ni kibaya. Wanajua na ni wasomi. Sifa ya Wasukuma.
Wow. Harmonize yeye huwa na mambo ya kupenda, akipenda anakupa kila kitu, kwa maana anakupa gari nzuri, anakupa mpaka hadi password za benki anakupa. Huenda hiki ndo kinachomvutia Kajala mpaka aamue kuendelea na Harmonize.
Unajua kwenye mapenzi ukiwa wewe kama mwanaume, mtoto wa kiume, sio kumpenda tu mwanamke basi inatosha. Jitoe, unataka kumteka mtoto wa kike, kuteka moyo wake, sikusahau maisha yake yote. Jitoe. Mchukue mtoto wa watu, mletee vizawadi zawadi vidogo vidogo, hata cha 500 tu. Ni zawadi, mletee, mpeleke shopping, mpeleke outing. Mtambulishe kwa marafiki zako, mfanye ajione yeye ndo queen. Yaani mfanye yeye ajione yeye ndo yeye. Hapa ndo nimefika, ndo utateka moyo wa mwanamke. Lakini ukiwa mwanaume suruali, mwanaume bahili, wewe unategemea mwanamke gani utamteka? Wewe kila siku ndo utalia wanawake wale wale, tabia zao moja, wanawake wanapenda hela. Wanawake ndio tunapenda hela, ila tukimpenda mwanaume ambaye anajua nini mwanamke anataka. Huwezi sema mwanamke anapenda hela. Ukiwa unajua wajibu wako kama mwanaume, huwezi sema mwanamke anapenda hela.
Lakini tukitazama kwa upande wa Kajala, Harmonize baada ya kuachana na Kajala tumeona akiwa na Posh Queen, mwingine sio nani nimemsahau. Lakini hii Kajala kweli anaweza akapenda kweli, yani hawezi kuona kama ni uchafu kurudiana na Harmonize ikiwa tayari Kajala yeye kashakutana na wasichana wa namna ile kama kina Posh Queen.
Unajua mwanaume anaweza kuwa na mwanamke mrembo zaidi ya ex wake ama mke wake, lakini asiwezi kumpenda huyo mwanamke ambaye yupo naye ni mrembo na asimpende. Upendo wake kwa mwingine ambaye hata sio mrembo wa kawaida. Yaani siku zote mapenzi haiangalii uzuri, pesa, muonekano wako, hapana. Upendo wa kweli ukishaamua umeanguka kwa huyu, hautoki. Yaani ni hapo hapo, hauwezi kutoka. Kwa hiyo utatembea na wanawake wazuri tofauti tofauti, warembo nini, utawachezea. Lakini bado utarudi kwa mwanamke wako tu. Utazunguka huko lakini utarudi kwa mwanamke wako tu. Upendo huo ndo maana unaitwa upendo. Kwa hiyo hata Kajala wewe hapo katikati sema yeye ndo maana nikakwambia Wasukuma wana heshima. Ametoka na wanaume vyake wapo. Lakini hakuonyesha. Sema Harmonize alichokosea tu aliwaonyesha public. Unaona? Lakini Kajala yeye aliwaficha. Kwa hiyo wamezunguka huko wakaona bora turudi hapa hapa. Turudiane. Kwa hiyo Kwenye maisha mwanaume atazunguka na mwanamke atazunguka, atahangaika, atatembea, atawamaliza hata wanaume hata 10 na mwanamume atamaliza hata wanawake hata 10, lakini mahali upendo wake upo atarudi tu. Hapo wanasema ni utarudi. Uzunguka lakini utarudi tu.
Inawezekana ikawa Harmonize alikuwa anapewa ushauri kwamba arudi naye.
Watu wengi wanampa ushauri, ndio wanampa ushauri, lakini hata wewe unaangalia moyo wako. Moyo ukishasema bwana, mimi nataka kurudiana kwa yule, utazunguka kwa maex zako wote hao, utaona nilichopata kwa yule tofauti na hao wengine. Atarudi kwa yule tu, atarudi.
Inawezekana watu wamefurahi sana kumwona Harmonize na wanarudishana na upendo namna hiyo.
Hakuna mtu hajafurahi kubwa. Kila mtu alikuwa anatamani Harmonize na Kajala warudiane. Kila mtu alikuwa anatamani hivyo. Na kila mtu alivyoona ile kapu imerudiana, kila mtu amefurahi. Yaani mtu unaangalia kwanza clip huku unacheka tu, meno yote 32 yako nje, unafurahi. Yaani utafikiri yani kama ndugu zako vile. Unaona? Yaani mimi naombea waishi milele, wazeeke pamoja, watafute na Kajala zae. Age inaenda kuishia huko. Yuko sasa yako sio na 44 sio 43. Age inaenda kukomea period. Kwa hiyo atafute mtoto azae, amzalie Harmonize bwana.
Inawezekana sasa ukimtazama Kajala umri wake, lakini pia na Harmonize umri wake vile alivyo.
Mapenzi sio umri. Unaweza muoa mtu yoyote, na mimi naweza nikaolewa hata na mzee hata mwenye miaka 90. Unasikia? Mapenzi sio umri. Mkishapendana, mmeamua, mmeridhiana, hakuna yoyote anaweza hapo katikati kuwatenganisha. Maybe kifo iwatenganishe, lakini hakuna yoyote anaweza kutenganisha upendo wenu. Yaani iko hivyo.